Tegemea mabadiliko makubwa unaposhiriki meza ya Bwana au sakramenti. Unaposhiriki meza ya Bwana au sakramenti kwa imani. Tegemea mabadiliko makubwa unaposhiriki meza ya Bwana kwa imani. Hiyo ndio somo la leo tunaloanza leo, ili tutamaliza Jumapili. Sema amen. Na tukifika Jumapili tutaangalia Mungu anasema tuelekee wapi tena. Sema haleluya. Tunapozungumzia habari ya meza ya Bwana, nadhani tumejifunza hiki kitu, na leo kwa watu wengine inaweza ikawa ni kipya, lakini wengine inaweza ikawa ni marudio. Sema amen. Lakini Mungu kila siku anaachilia kitu kutokana na siku ambavyo yeye anaona. Tunaelewana vizuri? Yaani anakupa kitu kufuatana na wewe ulivyo kwa wakati huo. Anakupa kitu kufuatana na uhitaji wako, kwamba ni kitu gani unahitaji. Tunaelewana vizuri? Sema amen. Natamani nisiende haraka, niende taratibu sana ili niweze kukuelewesha vizuri na imani yako ijengeke ndani yako, alafu ile imani ikupe matokeo. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Jamani, kuna shuhuda nyingi sana kutoka kwenye meza ya Bwana, nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Na meza ya Bwana tulizoshiriki zote hapa ndani mliona Mungu akiwatembelea watu, si ni sawa? Na watu walipata mabadiliko makubwa sana na mambo yalitokea makubwa katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema kwamba meza ya Bwana mtu akiishiriki isivyopasa anajipatia hukumu. Tunaelewana vizuri? Sasa ukishiriki inavyopasa unajipatia baraka ndani ya hiyo meza ya Bwana. Kuna kitu cha zaidi utakipata. Lakini ukishiriki isivyopasa unajipatia hukumu. Tuko sawa? Bwana Yesu asifiwe. Maana hiki sio kitu cha mchezo mchezo kama wengine huko nje wanavyofanya. Na kibaya zaidi huwa wanasema ni meza ya Bwana. Mungu hazihakiwi. Sijui kama mmewahi kusikia hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Yaani dharau kila kitu unachoweza kukidharau. Dharau jambo lolote ambalo wewe unaweza kulidharau. Lakini nataka nikuonye, usimdharau Mungu. Na hata kama hautaki kwenda naye, mwache kimya kimya. Sijui tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata kama hautaki kumwamini, mwache kimya. Usiingize dharau. Mungu yani angejifunua kwa ukubwa wake. Yaani wanadamu tumuone jinsi alivyo. Yaani vile tumuone Mungu jinsi alivyo. Wana wa Israeli kuna wakati walimwambia Musa, tunataka kuongea na huyo Mungu ambaye wewe huwa unaongea naye. Na Musa akaenda mbele za Mungu, akamwambia Mungu, wana wa Israeli wanasema wanataka kuongea na wewe. Wamechoka kusikia taarifa kutoka kwangu. Yaani kama hivi nikisema Mungu anasema tufanye hivi tufanye vile, wakati mwingine nyie mnigeuke mwanze kusema kwamba mchungaji kila siku nasema Mungu anaongea na wewe. Kesho tunataka siku ya ibada ya kesho Mungu aje mwenyewe aongee na sisi. Ndivyo wana wa Israeli walivyomwambia Musa. Mungu akasema okay, haina shida, nitakuja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maandalizi ya Mungu kuanza kuja sasa kusogea yaliwatisha wana wa Israeli, hata wakaambia Musa, mwambie Mungu stop. Tunaelewana vizuri? Mwambie Mungu asije, tutaongea na wewe, ataongea na wewe na sisi tutafanyeje? Tutasikiliza utakachoambiwa. Ila kwamba aje mwenyewe mwache akae huko huko. Yaani yale yalikuwa ni maandalizi, ndo nataka aamke wapi? Kwenye kiti cha enzi, ili asogee aongee na wana wa Israeli. Sema haleluya. Sisi tunaweza kumsikia Mungu, sio sababu ya kumdharau. Sisi tunaweza kuonyeshwa vitu na Mungu, au kuwaona hata malaika ambao Mungu anatufunulia wakati fulani, sio sababu ya kumdharau Mungu. Wale malaika wanakuja na tunawaona, Mungu amewashusha kiwango. Labda niongee Kiswahili cha sasa ambacho unaweza ukakielewa. Kwa mfano, wimbo ni MP4. Tunaelewana vizuri? Huu wimbo ni MP4, wewe kusikiliza kwenye kifaa chako, kifaa chako ni MP3. Na nisikia ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili sasa wewe usikilize ule wimbo, natakiwa ule wimbo tuuconvert. Na nielewa eh? Manake tuupunguze quality yake. Ushuke uje ufanane na wewe. Alafu ndipo wewe kufae. Kwa hiyo hata hao malaika, hao huyo Mungu mwenyewe unapoongea naye, kuna namna amejiconvert kuja kufanana na wewe, kama akiongea na wewe uweze kumsikiliza. Lakini akija na uhalisia wake, hakuna mtu anaweza kukaa na kusimama hata kubaki. Na nisikia okay. Sikiliza. Niwafundishe wanangu. Tunaelewana eh? Kitu cha Mungu fanya kwa uongozi wa Mungu. Unanisikia ninachosema? Kwa mfano, mimi ninakufundisha Mungu awe pamoja na wewe na Roho Mtakatifu akae ndani yako. Maana Biblia inasema Roho Mtakatifu atatuongoza, atatufundisha na kututia katika kweli yote. Manake ukweli wa mambo yote yanayoendelea yanayomhusu Mungu, anayo Mungu katika Roho Mtakatifu. Na nisikia anachosema? Haya makanisa yetu mengine Roho Mtakatifu wamemkataa. Na wanafikiri wanaweza wakaenda kwa akili zao. Kwa hiyo wanawaendesha watu katika mapokeo. Hawataki kumsikiliza Mungu, kwa sababu ninapotaka kufanya kitu cha Mungu lazima niingie nimuulize Mungu anifundishe hiki kitu kinakaaje. Lakini sio mapokeo ya dini. Wewe unaongoza watu kwa dini au kwa Mungu? Yaani unaongoza kwa msaada upi? Kwa msaada wa dini yako au kwa msaada wa Roho Mtakatifu? Maana ukiongoza kanisa kwa kanuni na sheria za dini yako, unawapoteza watu. Kwa sababu mahali patakapokuwa panamtaka Mungu, wewe utaweka dini. Sijui kama tunaelewana vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni vitu vingi sana hata mimi nilipokuwa ninaokoka nilikuwa ninavisikia na ninaviona. Lakini baadaye nilipomjua Mungu kweli kweli na kujazwa Roho Mtakatifu na kuanza kujibidisha kuomba na kusikia maelekezo ya Roho Mtakatifu ndani yangu binafsi, ndipo nilipoanza kufanikiwa kwenye mambo ya Mungu katika ulimwengu wa roho. Sijui kama mnanisikia? Kwa sababu sikufanya kisheria au kidini kama ilivyoelekezwa, hapana. Ngoja tusome hapa wanangu. Tusome nadhani kitabu cha Mathayo. Fungua Mathayo kwanza kabla sijaendelea mbele. Nakupa tu introduction kutoka kwenye masuala ya meza Bwana ili tuwe tunaelewa wote. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe tunaelewa na ukawe na msimamo wako na Mungu wako, na ukiweza ukalipime katika roho lile ambalo mchungaji wako anakufundisha siku ya leo. Sema amen. Mathayo 26. Mathayo 26 mstari wa 28. Lakini ili tuelewe vizuri, tuanzie mstari wa 26. Mathayo 26, tuanzie mstari wa 26. Hapa tutaelewa ni nani anayepasa kushiriki meza ya Bwana. Si ni sawa? Nitasoma. Tumepata eh?
Yes, Mathayo 26 mstari kuanzia wa 26 anasema, nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Mstari wa 27, akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki. Mstari wa 28, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 28 sasa ndipo pointi yetu ilipo. Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe damu ya Yesu kazi yake mojawapo ilimwagika kwa ajili ya kuondoa nini? Dhambi. Si ni sawa jamani? Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku niliwahi kukuambia hivi, nguo iliyochafuka, nilikwambia nguo iliyo safi, tunaelewana eh? Haihitaji kusafishwa tena wala haihitaji sabuni. Si ni sawa jamani? Lakini iliyo chafu ndio inayohitaji nini? Sabuni. So kama tunataka kuondoa dhambi, tunatakiwa tutafute kile kinachoondoa dhambi. Tuko pamoja? Unataka kuondoa dhambi kwenye maisha yako, tunatakiwa tutafute kile ambacho kinatumika kuondoa dhambi. Manake hii dhambi nilionayo itaondolewa na kitu gani? Wanangu, mnisikilize tena. Kuna licha kwamba tumeokoka, lakini kuna dhambi Biblia inasema ituzingayo kwa upesi. Tunaelewana vizuri? Dhambi ituzingayo kwa upesi. Mnaelewa kuzinga? Yani dhambi ambayo inakuja kama kiwingu mbele yako. Nanisikia eh? Bwana Yesu asifiwe. Inaleta nini? Kiwingu. Sasa iko dhambi ambayo unakuta licha kwamba mtu ameokoka, lakini shetani anaitumia kukuzinga nayo. Yaani unaona kabisa kama swala la wokovu kwako linakuwa gumu kwa sababu kuna dhambi inayokuzinga. Hii dhambi ndio inayosababisha onekane wokovu ni mgumu. Sio kama tunaenda sawa. Licha kwamba tumeokoka na tulikataa tukasema Mungu tumeamua kubadilika, lakini iko kitu ingine ambayo ni siri yangu ambayo inanisumbua saa zote na nitia hasira kwenye akili yangu. Tutaondoa na nini? Biblia inasema kwamba damu ya Yesu ilimwagika kwa ajili ya ondolewa dhambi kwa wengi. Wengi wataondolewa dhambi zao kwa kupitia damu ya nani? Sasa nikikupa sheria ya kwamba mtu anayetakiwa kushiriki meza ya Bwana ni yule ambaye ni mtakatifu. Sasa damu ya Yesu, maana hapa tunaona Yesu alikuwa anatoa hiyo damu, anasema kunyweni, hii ni damu yangu. Si ni sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kunyweni, hii ni nini? Kwa ajili ya nini? Manake wanatakiwa waondolewe dhambi. Kwa alikuwa anawapa kwa sababu ndani yao kulikuwa na nini? Manake kama alikuwa anawapa kuwaondolea dhambi, manake walikuwa na dhambi. Kwa hiyo damu ya Yesu haitumiki kwa mtu mtakatifu, inatumika kwa mwenye dhambi. Kuna wakati hata Yesu aliwaambia wanafunzi wake, akamwambia aliye mzima hahitaji tabibu ila mgonjwa. Akasema mimi sikuja kwa ajili ya walio na haki watakatifu, nilikuja kwa ajili ya wenye dhambi. So kazi ninayopambana nayo hapa, hiki ninachokifanya ni kuwafanya wale walio na dhambi wawe watakatifu na watengenezea njia waweze kufika nilipo. Tunaelewana vizuri hapo? Unaelewa wanangu? Nimeongezea kwangu. Tusifanye mambo ya Mungu kwa kutaka sifa kwa watu au kutaka kuwafanyia watu urahisi. Kama ni dhambi ni dhambi. Kama unakosea unakosea. Unanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu Kama sisi wote ni watakatifu, haina kazi ya kutusafisha tena, imemaliza kazi. Lakini kama tunajua kuna vitu vinaendelea kutuzinga, damu ya Yesu inatupasa tuitumie. Na inampasa hata yule kule nje ambaye anatamani kuokoka lakini anashindwa, anatamani kuacha ulevi anashindwa, basi damu ya Yesu iingie ndani yake, imuondolee ulevi, imuondolee uzinzi, kwa sababu zote hizo ni nini jamani? Ni dhambi. Imuondolee uwizi. Ina maana anatakiwa aje. Sasa Biblia inasema kwamba mtu akishiriki isivyopasa, yani isivyotakiwa, maana yake anafanya mzaa, hana lengo lolote ndani ya hiyo damu ya Yesu. Huyo lazima ajipatie hatia. Mmenielewa ninachosema? Ndio maana nimekuambia tunashiriki meza ya Bwana kwa imani. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Kwa imani, ukiamini kitu kutoka ndani ya damu ya Yesu na mwili wa Yesu, kwa sababu yeye alivitoa kwa sababu, hakuvitoa ili kujifurahisha. Ndio maana kuna wakati niliwahi kuambia hivi, vitu vingine watu wanakaa wanalaana, hawajui ni kwa sababu gani. Tunaposema tunasherehekea Pasaka, sisi ni Wakristo. Umetoka kanisani unasema Yesu alikufa kwa ajili yangu, na hiyo siku ndo unatoka kanisani unasema ni siku ya Pasaka, na wewe ndo umeandaa mambo yako machafu nyumbani kwako kuyafanya siku ya Pasaka. Na umetoka kanisani ukisema nilikuwa kanisani kwa sababu leo ni Pasaka, na ukatoka kwenye Pasaka ukarudi nyumbani ukaanza kumdhihaki Mungu kwa matendo yako machafu. Hizo ni dhihaka, kwa sababu unakuwa kama huelewi kwamba Pasaka ni kitu gani, na unajipatia hatia. Si tu kwenye damu ya Yesu, bali hata unaposherehekea Pasaka, unaposherehekea Christmas. Una maana gani unaposema naenda kusherehekea Christmas? Christmas ni nini? Ni kuzaliwa kwa Yesu. Kwa hiyo Yesu akizaliwa ndo tunatakiwa tufanye mambo mabaya kama hayo. Manake mimi nilidhani kwamba tuzifanye kuwa siku takatifu, tuwe na hofu ya Mungu kwamba jamani Mungu yupo. Iwe ni siku ya watu kumkumbuka Mungu hata kama wana dhambi, hata kama wanafanya maovu, basi itakiwa iwe ni siku kidogo uwe hata na hofu. Lakini ndio siku ambayo shetani ameigeuza, ndio siku ya kufanya maasi sana ili amuumize Mungu. Biblia inasema mnamsulubisha mwana wa Adamu kwa mara ya pili. Sijui kama tunaelewana vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Usishiriki kitu bila kuelewa. Ni heri tu wewe siku kazifanya kama za kawaida na usiende kanisani. Kwa sababu ukiniambia kwamba ninaenda kwenye Pasaka na umekesha mkesha na wamefika huko wengine wanawapa na meza ya Bwana kwa kweli, lakini mnarudi mnafanya vitu vya ajabu na hamna mpango tena na huyo Yesu. Lakini kule mlienda kuonyesha sura zenu ili watu wajue kama na nyie mnasali. Inawafaidia kitu gani? Ni heri ungebaki nyumbani ungesema Mungu nisamehe. Hata kama ungeenda kushiriki hiyo meza ya Bwana ungesema Mungu uniwie radhi kwa kuwa mimi ni mwenye dhambi, na unikumbuke, unitakase. Natamani kutoka kuwa kama watu wenzangu, inawezekana hii ikawa njia ya mimi kutoka. Ndicho Mungu alichokuwa anataka. Lakini hata wale wanaoshirikisha meza ya Bwana wengine nao ni waovu. Ndio maana wamekaa na laana, wamekuwa wazinzi wa kupitiliza na wameshindwa hata kujicontrol. Wamechafua hata makanisa. Kuna watu wengine watu wanawafahamu kabisa, lakini mambo wanaoyafanya na unakuta wamewapa na vyeo kanisani. Nini maana ya meza ya Bwana? Yesu alisema tufanye hivi kwa ajili ya kitu gani? Yeye alitoa kwa sababu gani? Ukishiriki isivyopaswa unajitakia laana, na si laana yako. Mungu akikasirika, hii laana inapita kuanzia kwako, kwa watoto wako, yaani na ndugu zako. Yaani unapata laana ambayo hujawahi kuitarajia kwenye maisha yako. Kitu usichokijua, tulia, kiache kiende, eleweshwa kwanza kwamba hiki unachokifanya kina manufaa haya na kina ubaya huu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wameweka masharti lakini ni ya uongo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni masharti lakini ni ya uongo. Ni kutokuelewa. Tufuate Biblia. Mimi nadhani wanawasomea kwenye Biblia, na wanaposoma huwa wanasoma hivi vifungu nilivyosoma hapa. Hiki kifungu nilichosoma wanakisoma. Akatoa mkate akaumega, akasema kuleni, huu ni mwili wangu. Haya, kula huo mkate. Na wewe unakula. Haya, anachukua nani tena? Divai au juisi ya mzabibu, si ni sawa? Wanaweka hapo, wanamimina. Anasema akatoa na kikombe pia, akasema hii ni damu yangu, kunyweni. Haya, kunywa nini? Hiyo damu ya Yesu.
Alafu saa unakunywa unasema sijui yule mchepuko nakutana naye wapi. Na ukitoka hapo ni mwendo wa kwenda kulewa na wanawake humo, na umetoka kunywa meza ya Bwana. Umejipatia laana. Hautakuja kufanikiwa. Nikumbuke mimi. Maisha yako yatakuwa mateso mpaka mwisho. Mungu hazihakiwi wanangu. Mnanisikia ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Hazihakiwi. Ameeleza vitu gani kwenye kile unachokifanya? Ndio somo tuliojifunza kwamba fuata maelekezo yale Mungu aliyoelekeza. Mtu anayefanya hicho kitu anatakiwa aweje? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini wanadamu ni wakaidi sana. Ni wakaidi. Kwa hiyo meza ya Bwana wanangu inatusaidia mambo mengi sana. Na ndio maana kichwa cha somo kinasema tegemea badiliko kubwa sana unaposhiriki meza ya Bwana au sacrament kwa imani. Maana unaamini kuna jambo litazaliwa ndani yangu. Kadri nitakapokwenda kufundisha huku mbele utaelewa sana tu. Hautaelewa kidogo. Utaelewa sana, sio kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa tunapozungumza kwamba utakutana na badiliko kubwa sana. Yes. Utakutana na badiliko kubwa sana. Anyway, tuendelee. Kwa sababu sakramenti ni ushirika wa agano jipya aliofanya Yesu pamoja na wanafunzi wake ili kufanya mwanzo mpya wa maisha yao. Sakramenti ni ushirika wa agano jipya aliofanya Yesu pamoja na wanafunzi wake ili kuwafanyia mwanzo mpya wa maisha yao. Kwa sababu ukiangalia wale wote ambao Yesu alikuwa nao pale walikuwa wote ni watu wenye dhambi. Tunaelewana vizuri? Lakini sasa walitakiwa waanze kuishi maisha ya utakatifu kwa sababu kweli wamekubali kwenda na Yesu. Tunaelewana vizuri? Wamekubali kwenda na Yesu. Sasa tunafanyeje? Lazima tuwape mwanzo mpya hawa watu. Lazima kuna kitu kifanyike kwa ajili yao ili kuwabadilisha. Ndio maana ukisoma Yesu anasema kunyweni ni agano jipya. Akisema ni agano jipya, ni damu ya agano jipya inayomwagika kwa ajili yenu. Sasa kumbuka neno agano jipya. Manake kama ni agano jipya basi lilikuwepo lililotangulia. Si ni sawa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lipo la dhamani. Ili ni jipya basi liko la dhamani. Sasa wakati ninawafundisha habari za kumfuata huyu Mungu, nikasema huyu Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na wa Yakobo ni Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa nani? Wa Yakobo. Sio Mungu wako kihalisia. Wewe binafsi katika ukoo wako na chimbuko yako ulikuwa na Mungu wako mliokuwa mnamwabudu, sio Mungu wa Ibrahimu. Huyu Mungu ameletwa na nini? Na ndege, si ni sawa? Bwana Yesu asifiwe. Tuelewane vizuri. Hizi Biblia tumemjua si Mungu, si wamekuja wamishonari jamani. Wasingekuja hawa tungejua? Si tusingejua? Bwana Yesu asifiwe. Kwa tumemjua kutoka kule na tukaona kwamba oho, kumbe kuna Mungu muumba mbingu na nchi anayefaa kuabudiwa. Tukaachana na miungu yetu ambao hapo kwanza ilikuwa inatutesa. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo miungu yetu tulifanya nayo maagano. Kama uamini hiki kitu, kama kuna ndugu yako ambaye anajua vizuri ukoo wenu ni wa zamani, nenda kamuulize sheria za miungu ya nyumbani kwetu. Jifanye tu umejitoa ufahamu kama haujaokoka na humjui Yesu. Mwambie babu hivi au bibi, hivi sisi miungu yetu huku inatakaga nini hasa? Muulize, atakwambia. Na nisikia anachosema. Bwana Yesu asifiwe. Atakupa maelekezo. Unaambia hivi ukikosea ni nini kinatokea? Atakuelekeza. Mimi nilikuwa nakaa na wazee, nilijua hadi historia za watu wengine, za miungu ya watu wengine. Wananiambia yani ile ndio miungu mibaya. Yaani ina sheria hivi na ina sheria hizi na hizi na hizi. Ni ngumu, ni heri hata miungu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Wanangu mnaelewa eh? Kama kuna maagano mlifanya, Tunapoingia kwenye agano la Yesu Kristo, tunakubaliana nalo, tunashiriki meza ya Bwana, lazima itubadilishie maisha. Inakata kuliko tangulia, inaruhusu kupya. Inakata kwenye maagano ya ukoo wetu, inakata kwenye maagano ya nini, lakini inatuthibitisha kwenye ufalme wa Mungu aliye hai. Tunaingia kwenye agano la damu ya Yesu, agano jipya. Na sisi tunafanya na miungu yetu kwamba tumeingia kwenye agano lingine, la kwenu tumefanyeje? Tumeachana nalo. Sio kama nimeongea elimu ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana hata wachawi wa nyumbani kwenu hawatakubaliana na wewe ushiriki meza ya Bwana kirahisi na upate matokeo. Watatamani ushiriki meza ya Bwana kimazoea. Ndio maana shetani yuko hivi. Shetani, mimi niliwahi kukuambia, yeye anaiga, hana alicho nacho cha kwake. Kila kitu ameiga. Na ndio maana wakati mwingine wokovu unashindwa kueleweka. Unajua kwa nini? Kwa sababu shetani naye ameigizia kile ambacho kinaendelea kwenye wokovu. Tunaelewana vizuri? Na kwa maana hiyo shetani amefanikiwa, watu wengi sana wanapotea. Kwa sababu hawataki kutafuta kwenye maandiko, wanataka kusikia. Sasa muda mwingine wanasikia kwa watu ambao ni waongo. Kwa mfano, wakati habari za Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha zinaanza kuenea, watu walizipiga vita sana. Na ilikuwa inaaminika yule ambaye ananena kwa lugha ana nini? Ana mapepo. Si ni sawa jamani? Umewahi kusikia? Ananena kwa lugha alionekana na nini? Kwa sababu na mapepo nayo kuna siku watu walikuwa wanaombea alinena kwa lugha. Ninachotaka nikwambie, wewe ukifunga na shetani anafunga. Sio kama mnafahamu? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukifunga na shetani anafanya nini? Wewe ukiimba na shetani anafanya nini? Wewe ukiomba shetani anafanya nini? Yaani hiyo, yani lazima aige mfumo wako ili aweze kutoa kwenye mfumo wako. Hawezi kukutoa kwenye mfumo wako asipojua mfumo wako. Yaani siwezi kukuharibia maisha yako kama sitaingia kuyajua maisha yako. Nitaanzia wapi? Lazima niyajue kwanza. Si ndio hivyo? Alafu nikijua nijue naanzia wapi kufanyeje? Kuharibu. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa anapozungumza habari za agano jipya, kwamba hii ni agano jipya, mimi nimekuambia kwamba ni maisha mapya ambayo Yesu alikuwa anawatengenezea wanafunzi. Ndio ile sacrament ilifanyika kwa ajili ya hayo. Wakiwa pale pale. Na akaambia kama hamtashiriki meza ya Bwana, ushirika na mimi hamna. Kwa hiyo siku zote unaposhiriki meza ya Bwana pia unatangaza ushirika baina yako na nani? Na Mungu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Naeleweka ninachosema? Naeleweka ninachosema? Tusome kitabu cha Wakorintho wa kwanza sasa. Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza sura ya 11. Oh, Isaya. Oh Jesus. Muda wetu unakimbia sana. Tasoma hiki kwa kitabu cha mwisho. Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 24 na wa 25. Mstari wa 20 anasema, naye akiisha kushukuru akaumega akasema. Tumeshapata wote? Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 24 hadi wa 25. Naye akiisha kushukuru akaumega akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, Kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanangu, naendelea mbele. Tumeelewana, lakini kule nyuma tulikotokea. Umeelewa eh? Utakuwa na majibu mtu gani anatakiwa ashiriki meza Bwana, sio? Bwana Yesu asifiwe. Hizo protocol nyingi wanawaambia, zingine hata wewe mwenyewe unakuwa muongo. Unaweza ukafanya kitu hata kwa uongo. Kwa sababu Mungu yeye haangalii unafanya nini mwilini, anaangalia moyoni unawaza nini. Tunaelewana vizuri? Yaani sio kama kwa sababu ulibeba kile kikombe pale ukakaa ukapiga magoti ukaonekana mnyenyekevu ukanywa eti Mungu ndo amekuelewa. Hamna hiyo. Mungu anaangalia moyoni unawaza nini, na majibu yako unapata kwanza huko ndani ndo yanatoka mwilini. Kwa wale walioshiriki meza ya Bwana utawapata kwenye matokeo. Baada ya meza ya Bwana yukoje? Mwingine unakuta yani ulevi ndo amekuwa mlevi mara mbili. Uzinzi, mwingine uzinzi ndo amekuwa mara, kwa sababu kile alichokifanya kimemletea hukumu, kimemletea laana. Na nisikia anachosema, alikikosea hakiendi hivyo. Na hatuwezi kumzoea Mungu wanangu. Ni sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapo nadhani umenielewa, sio? Kwa akisema ukishiriki vibaya meza Bwana inakatazwa, sijui wa kutumia, sijui ni watu gani watakatifu. Wewe waambie Yesu alikuja kwa ajili ya yupi? Ya mtakatifu mwenye dhambi. Na damu yake ipo kwa ajili ya kazi gani? Kusafisha au kufanyeje? Maana kama inasafisha basi wenye dhambi ndio waje wasafishwe. Lakini kama haisafishi basi waje watakatifu. Na akupe maelezo ni kitu gani kinapatikana ndani ya damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ana swali hapo? Yeah. Kuna mtu aliwahi kupewa masharti asishiriki meza ya Bwana? Eti. Eh? Ulipewa masharti na wewe? Na mwingine yuko? Aha, wote tulipewa masharti. Bwana Yesu asifiwe. Wanangu, hivi Mungu atusaidie sana. Huko unaona wengine walipewa na masharti kabisa ya kufunga. Eh? Kufunga hutaki kulala nani? Biblia inasema mafundisho ya mataabisho. Hivi mmewahi kusoma hapo? Mmewahi kusoma hiyo eneo? Kuna mafundisho ya mataabisho. Wajifanya wanyenyekevu, wanataka kuwasaidia, lakini wanawadanganya na wanawapoteza. Wanawawekea visheria sheria vingi, alafu hata Yesu mwenyewe hamumuoni. Mimi sijaponda wengine, usijisikie vibaya. Tunaelewana eh? Lakini nakupa kitu ambacho ni cha ukweli, si ni sawa? Bwana Yesu asifiwe. Utaona siku ya Jumapili kama unayo imani, lakini Mungu hatembelei mtu yeyote. Kama unajiandaa na unataka Mungu afanye badiliko kubwa. Yaani kama ingekuwa inawezekana, lete hata mume wako na mke wako, lete na ndugu yako ambaye unaona ni kivuruge lakini ana imani anaweza akabadilika. Mlete, mwambie Bwana kuna meza ya Bwana. Hiyo shida ulio nayo, si unapenda uache. Twende. Unaelewana eh? Mlete. Mungu anawataka hao. Unanisikia? Yaani ni muhimu sana kushiriki. Sijui nisemeje, lakini anyway, sawa, ngoja nimalizie huu mstari afu tuendage nyumbani. Kwa hiyo hiyo Wakorintho, ili nirudie tena kwa kueleweka. Naye akisha kushukuru, hiyo Wakorintho 11 mstari wa 24 na 25 anasema, naye akisha kushukuru akaumega akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitoa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya. Sasa lazima Yesu tu aseme ni agano jipya, kwa sababu pale point yangu inakwambia hivi, alikuwa anawapa vile kuwapa maisha mapya hawa. Tunaelewana vizuri? Aliwakuta wale Wafarisayo, watoza ushuru, wavuvi. Tunaelewana vizuri? Na Yesu alikuwa anajithibitisha katika mazingira mbalimbali ili wamjue. Na wale watu walikuwa wanaacha kazi zao walizokuwa wamezizoea, kwa namna ambavyo Mungu alikuwa anawaita kwenye utumishi. Kwa sababu Mungu anajua hivi, akiona dhambi yako iko wapi, tunaelewana vizuri, Anaenda kupagusa pale ambapo ndio sababu ya wewe kutenda dhambi. Na nisikia anachosema? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alafu anakupa mwanzo mpya. Unajua iko hivi, kuna mambo ambayo niseme ndani yako yameweka misingi au mizizi. Unanielewa? Yaani mtu hata angefanyeje hawezi kutoka kwenye ile eneo. Na sasa Mungu anatazama ile eneo, anaona hili ndo lenye dhambi. Na wewe umekwama na mahitaji yako yote unayotaka Mungu akusaidie ni kwa sababu ya hiki kitu unachokishikilia. Na nisikie? Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapokubali, anasema na meza ya Bwana lazima ushiriki. Anaposema ushiriki meza ya Bwana, anasema ni agano jipya. Na agano maana yake ni maisha. Sijui kama mnanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli Mungu alifanya nao agano ambalo ndio maisha yao, ya kwamba wataishije. Na sisi maisha yetu tunamtegemea Mungu. Na kama tunamtegemea Mungu, Mungu analo agano kwa ajili yetu. Kwa sababu Mungu asipoweka patano, na nielewa, kuna wakati anaweza asifanye kila alichosema, kile vile ulivyomfuata. Wewe utakuwa na nguvu ya kwenda mbele za Mungu kwa sababu aliweka patano. Tunakusanyika kama hivi kwa sababu Mungu alisema wakikusanyika wawili watatu nipo katikati yao. Kwa hiyo lazima tu asinyamaze mbinguni aje. Mnanisikia anachosema? Kwa sababu alisema mwenyewe. Na hilo ndo patano letu na yeye, si ni sawa? Kwa hiyo sisi tunakuja hapa tunaamini kwamba tutaenda kukusanyika kwa ajili yake na yeye atafanyaje? Unanielewa anachosema? Kwa hiyo kama anasema ni agano jipya, anazungumza maisha mapya. New life in Christ. Sema amen. Sema haleluya. Analeta maisha mapya, anasema agano jipya hili. Maana yeye tunaanza ni mapatano mengine, sio yale mliokuwa nayo kwa babu zenu kule. Sio yale mliotoka nayo kule nje, mliokuwa nayo kwa shetani. Huku tunaingia na mkataba mpya. Tunaelewana vizuri? Hata mimi mwenyewe ukitaka kufanya biashara na mimi, kama hutanipa mkataba siwezi kukuamini. Unaweza ukanitapeli njiani. Na unaweza ukanidanganya. Si ni sawa jamani? Si ndio hivyo? Si lazima tuwekeane mkataba, sio? Tukubaliane kwamba bwana itakuwa hivi na hivi na hivi. Usipofanya hivi itakuwa hivi. Si ni sawa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa akasema mimi natoa damu yangu. Ndo naweka hii, ndio itakuwa kithibitisho cha mkataba niliyosema. Na haya maagano, agano ile alilolifanya akawa anawapa maelekezo kwamba hapa tunatengeneza maisha mapya. Mtakaa na mimi, mtatembea na mimi, mtaishi na mimi. Uwezo wa kukimbia mnao, kuondoka mnao, amnitaki mnao. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kuwafundisha, kuna mahali akaambia, sasa sikiliza, akaambia hivi, nyie msipokula mwili wangu hamwezi kuwa hai. Tunaelewana vizuri? Na hamwezi kuniona na hamtafika mbinguni. Alianza mambo mengi tu pale. Watu wakaanza kuondoka mmoja mmoja kwenye huo mkutano. Tunaelewana vizuri? Wakasema tulivyosema huyu mtu ana mapepo mnakataa. Yaani atupe sisi tule mwili wake. Kuanzia lini sisi tumekula mwili wa binadamu? Tunaelewana vizuri? Watu wakaondoka wote. Wambaki wanafunzi wa Yesu nao wanaulizana tuondoke tusiondoke. Yesu akawapiga swali. Na ninyi mnataka kuniacha? Tunaelewana vizuri? Kasoma hiyo habari ilitokea wapi? Ukisoma utapata majibu. Yesu, Petro na kiherehere, sema na kiherehere. Akasema tuende kwa nani Bwana? Kwako kunayo maneno ya uzima. Lakini sio kweli kwamba alikuwa anasema kutoka moyoni. Tuelewane. Na yeye ilimshitua. Yaani sisi tunywe damu yako alafu tule na mwili wako wewe. Hiyo biashara haipo. Ila sasa tumetoka naye mbali, huyu mwalimu ametufundisha vingine vya ukweli. Sasa hii tena ya kulana imetoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Watu wote kwenye mkutano wakaanza kuondoka. Huyu mtu tuliwaambia ana mapepo, nyie mnabisha. Na tulisema huo uwezo, mnaona hiyo nguvu anayotumia ni uwezo wa mapepo makubwa, mabeelzebuli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ni nini? Kuelewa ndio kulikokuwa shida. Tunaelewana vizuri? Mnanisikia? Anachozungumza yeye kingine na wanachongamua wao kingine.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kwa hiyo alikuwa anazungumza nao maisha mengine, kwamba unaposhiriki meza ya Bwana kubali kwamba unaingia kwenye maisha mengine. Haya maisha unayoingia ni maisha ya kumtegemea Mungu, kuishi na Mungu, kutembea na Mungu, kumsikiliza Mungu. Hayo ndo maisha unayoyataka sasa. Halo? Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Na si kwamba utataka, no, yanakuja automatically. Ukiamua bado kuyaacha unayaacha. Ila ni kwa ajili ya kukuboost, yani ni kama unapigwa jeki kutoka hapo unasogezwa hapa, kwamba kwa sababu umekubali. Unajua vitu vya Mungu vyovyote wanangu sio lazima. Yaani kwa Mungu yeye hajaweka lazima, ila mbele amekuwekea jehanamu ya moto. Kwa sababu yeye ndo aliyekuumba. Licha kwamba unakataa, una jeuri, una kiburi, unamsaidia kadhi shetani, ukitenda dhambi na shetani anafurahi, unampotoshea watu wengi Mungu unawapeleka kwa shetani. Asante. Mungu anasema sio shida, lakini hapa kuna jehanamu ya moto. Wanangu, hiki kitu ambacho kinafanya Mungu asiwe mkali ni kwa sababu ya kile alichokiweka kule mbele. Na amewawekea njia mbili muamue, uzima au jehanamu. Amua tu mwenyewe. Na siku ukifa ndo utaelewa. Yaani siku ukifa ndo utaelewa kwamba kumbe nilichokuwa nafanya duniani nilikuwa nakosea. Ndio maana mtu asije akafikiri kwenye akili yake kujinyonga. Yaani never, yaani usije ukajaribu kufikiri kujinyonga. Kwa sababu hata kama ulikuwa umeokoka, ukijinyonga ni motoni. Hicho lazima ufahamu. Na nisikia anachosema. Ukijitupia kwenye gari ni motoni. Yaani kujiua mwenyewe kwa kujitakia, wewe ni motoni. Hapo hapo shetani anakupokea. Na nisikia anachosema mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hilo ndo fumbo la mwanadamu. Na hapo ndo mwisho ya jeuri ya mwanadamu. Cheza unavyocheza huku duniani, ruka unavyoruka, lakini one day utasimama mbele ya Mungu na shetani. Njia mbili zitafunguka mbele yako. Yataanza majadiliano. Shetani atasimama pale, Mungu atasimama pale. Watakuuliza, where are you going? Unaenda wapi? Na nisikia? Na huo ndio mwisho wa mwanadamu. Wote hata mliokuwa mnajua waliokuwa jeuri duniani hapa wapo. Wamfutika na historia zao zimefanyaje jamani? Tafute Mungu tu. Hata kama hutaki. Tafute tu. Na nisikia? Bwana Yesu asifiwe. Ishi naye tu. Jitahidi tu, pambana. Mungu atakusaidia, ameahidi kukusaidia. Magumu yapo, lakini ameahidi kufanyeje? Kukusaidia. Kwa hiyo lazima tukubali kuingia kwenye maisha mapya, na meza ya Bwana inaanza kukata mizizi ndani yako. Kata mizizi yote. Kata huu, kata ule, kata ule. Time. Kata huu, kata huu, kata ule. Na nisikia anachosema. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vinabadilishwa. Sema amen. Sema haleluya. Kwa hiyo Mungu anaposema ni agano jipya, maana yake anasema ni maisha mapya kwa mfumo mwingine, sio ule uliokuwa umeuzoea. Kama uamini, wakati anaposema funga utaingia kufunga kwa sababu umekubali kuingia kwenye agano lake, si sawa? Akisema wakati huu ni wa kwenda ibadani, utaenda ibadani kwa sababu umekubali kwenda kwenye agano lake. Na atakuwepo kukusaidia msaada mkubwa juu ya maisha yako kwa sababu umekubali. Tunaelewana vizuri? Hapo mimi nimeongea tu introduction, yani utangulizi tu. Lakini nayo vitu vingi vya kukufundisha kuhusu meza ya Bwana na faida zake nyingi sana. Na utaijua meza ya Bwana kwa undani, so hivi juu hivi. Na hata mtu akiwa anashiriki meza ya Bwana utakuwa unamuonea huruma saa nyingine. Tunaelewana? Mungu hawezi kumtukana hata siku moja. Yeye ndo aliyekuumba. Wala huwezi kumdharau. So ukisema mimi namdharau Mungu, unajitakia laana. Sema amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hivyo ndo tunaanza meza ya Bwana. Tutafika Jumaa tutasogeza, Jumapili tutamaliza. Na tutashiriki meza ya Bwana. Tuendelee kuomba. Mwambie Mungu, nataka badiliko, nipe neema yako, nisaidie maisha yangu na